Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Tunaendelea na risala Majalis fi wafati Nabii sallallahu alayhi wasallam, vikao vinavyozungumzia kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndani yake tutapata kujua sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutapata kujua kifo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam na mengi mengineyo ambayo yapo ndani ya risala hii. Tulikwenda mpaka tukafikia pale aliposema mtunzi wa kitabu, wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lianna almusibata bihi a'zam min kulli musibatin yusabu biha almuslimu ba'dahu ila yawm alqiyamah. Amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu msiba wake ndiyo msiba mkubwa zaidi kuliko msiba wowote ambao utamfika Muislamu baada ya msiba huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyama, mpaka kiyama kitakaposimama. Kataja sababu akasema, fiha inqata'a alwahyu, katika kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wahi, wa khutimatin nubuwa, na hivyo hivyo umehitimishwa utume, hakuna utume tena baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana awwala dhuhuri sharri, na kifo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndiyo mwanzo wa kudhihiri shari, birtidadi al-arabi, kwa kuritadi al-arab, makabila mbalimbali ya Waarabu wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Kwa leo tunaanzia hapo aliposema mshairi, isbir likulli musibatin wa tajalludi wa'lam bi anna almar'a ghayru mukhalladi wa idha dhakarta Muhammadan wa musabahu waj'al musabaka bin nabii Muhammadi. Isbir, kuwa na subira, likulli musibatin, na kila aina ya msiba, kuwa na subira kwa kila aina ya msiba, watajalludi, najipe moyo, subiri kwa kila aina ya msiba, watajalludi, najipe moyo. Wa'lam, nafahamu, bi anna almar'a ghairu mukhalladi, kwa mwanadamu si mwenye kuishi milele. Fahamu ya kuwa mwanadamu si mwenye kuishi milele, hatobaki duniani milele. Wa idha dhakarta Muhammada, na utakapomkumbuka Muhammad, musabahu, na msiba wake, kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, faj'al musabaka bin nabii Muhammadi, basi faj'al musabaka bin nabii Muhammad. Haya maneno yanafanana na ile hadithi tuliyoisoma jana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha asaba ahadukum musiba falyadhkur musibatahu bi fa innaha min a'zamil masaibi. Kwa faj'al musabaka, jalia huo msiba wako, huo msiba uliokukuta, jalia bin nabii Muhammadi, kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Linganisha, yani ukipatwa na msiba ukahuzunika, basi linganisha na msiba ambao uliofika Uislamu na Waislamu kwa ujumla wake. Linganisha na utagundua kwamba msiba wako wewe ni mdogo sana ukilinganisha na msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa faj'al musabaka bin nabii Muhammad. Isbir likulli musibatin wa tajalludi, subiri kwa kila msiba Na ujipe moyo. Wa'lam bi anna almar'a ghayru mukhalladi, nafahamu kwamba mtu si mwenye kuishi milele. Wa idha dhakarta Muhammadan wa musabahu, na utakapomkumbuka Muhammad na msiba wake, faj'al musabaka bin nabii Muhammad, basi jalia huo msiba wako ama fananisha huo msiba wako na msiba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hapo itakubainikia ya kuwa msiba wako wewe ni mdogo ukilinganisha na msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ayu musibatin a'zam min musibati man inqata'a bimautihi wahyu samai, ni msiba gani uliokuwa mkubwa kuliko msiba wa yule ambaye kwa kufa kwake umekatika wahi wa mbinguni, umekatika wahi wa mbinguni. Ni msiba gani uliokuwa mkubwa kuliko msiba wa yule ambaye kwa kufa kwake umekatika wahi kutoka mbinguni? Kwa hakuna msiba ambao utakuwa ni mkubwa kuliko msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwa msiba wake, kwa kufa kwake umekatika wahi kutoka mbinguni. An Anas qala, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu qala, amesema qala Abu Bakar, alisema Abu Bakar baada wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala li Umar, alimwambia Umar. Qala li Umar, alimwambia Umar, yani Abu Bakar radhiyallahu anhu alimwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, intaliq bina ila ummi Aymana nazuruha, twende kwa Ummu Ayman tukamtembelee. Intaliq bina ila ummi Aymana nazuruha, twende kwa Ummu Ayman tukamtembelee, tukamzuru. Maana twende tukamtembelee Ummu Ayman, kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuruha, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtembelea. Twende kwa Ummu Ayman tukamtembelee kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtembelea. Qala, anasema falamma intahaina ilaiha bakat, tulipofika kwake akalia. Alipowaona masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni Abu Bakar as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, alivyowaona akakumbuka msiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbuka kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema falamma intahaina ilaiha bakat, tulipofika kwake alilia. Faqala laha, akasema kumwambia Ummu Ayman. Faqala laha, akasema kumwambia Ummu Ayman, au faqala laha, akamwambia ma yubkiki, ni nini kinakuliza? Ma yubkiki, ni nini kinakuliza? Ma yubkiki, ni nini kinakuliza? Yani Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anamuuliza Ummu Ayman, ma yubkiki, ni nini kinakuliza? Akasema fama inda Allahi khairun lirasulihi, yaliyopo kwa Allah ni bora zaidi kwa mtume wake. Fama inda Allahi khairun lirasulihi, yaliyopo kwa Allah ni bora zaidi kwa mtume wake. Sasa hii kinakuliza nini? Ameshatangulia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ameenda kuyakuta yale aliyoyatengeneza hapa duniani, na yaliyoko huko ni bora zaidi. Qalat, akasema Ummu Ayman, inni la a'lam, mimi ninafahamu, innama inda Allahi khairun lirasulihi, kwamba yaliyopo kwa Allah ni bora zaidi kwa mtume wake. Inni la a'lam, hakika mimi ninafahamu, innama inda Allahi khairun lirasulihi, kwa hakika si vinginevyo yale yaliyopo kwa Allah ni bora kwa mtume wake. Walakin abki, lakini ninalia, lianna alwahya qad inqata'a min as-samai, lakini ninalia kwa sababu wahi umekatika kutoka mbinguni. Walakin abki, lakini ninalia, lianna alwahya qad inqata'a min as-samai, kwa sababu wahi umekatika kutoka mbinguni. Kwa najua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kuyakuta yaliyokuwa bora zaidi, lakini kinachoniliza mimi ni kwa sababu wahai umekatika. Wakati yupo jambo likitokea kama bado halijawekewa sheria, baada ya muda Allah subhanahu wa ta'ala analeta maelezo, shusha Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapata kujua kwamba hili liko hivi na hili liko hivi. Sasa hivi wahi umekatika, hakutakuwa tena na wahi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndilo ambalo linaniliza. Qala, anasema fahayyajatuhuma ala albukai, akawachochea wao katika kulia. Alivyosema hivyo Ummu Ayman akawachochea katika kulia. Kwa hiyo Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma, na wao baada ya kuambiwa hayo na Ummu Ayman kwamba kinachomliza yeye ni kule kukatika kwa wahi kutoka mbinguni, basi na wao wakaanza kulia. Faja'ala yabkiyani ma'aha, wakawa wao wanalia pamoja naye. Faja'ala yabkiyani ma'aha, wakawa wao wanalia pamoja naye. Yabkiyani bimaana Abu Bakar na Umar, wawili hao wanalia. Ma'aha bimaana ma'a Ummi Aymana, walikuwa wanalia pamoja na Ummu Ayman. Qala hafidhahu Allah ta'ala, wa ma'rifatu wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, na kufahamu kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma jara fi dhalika, na yaliyopita katika tukio hilo, la yambaghi jahluhu, haipaswi kabisa mtu kutoyajua. Ma jara fi dhalika, yale yaliyopita katika tukio hilo, la yambaghi jahluhu, haipasi kabisa mtu kutoyajua. Kwa hiyo kufahamu kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyopita katika tukio hilo, la yambaghi jahluhu, haifai kabisa kwa mtu kutojua. Kwa lazima Muislamu ujue kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwaje, alifanya nini, ni nini alisema, na baada ya kifo chake ni nini kiliendelea. Hayo yote uyajue. Yani kila Muislamu la yambaghi jahlu, haifai kabisa, haimpasi Muislamu yoyote kutojua hayo. Lianna fi dhalika tasbiran li ahli almasaibi, kwa sababu katika hilo tasbiran kunapatikana kutia moyo wa subira li ahli almasaibi, kwa wale wenye kufikwa na misiba.
Lianna fi dhalika tasbiran, sababu ndani yake kuna tasbiran, kutia moyo wa subra, wafanya watu wawe na subra. Sawa, wafanya wawe na subra li ahli almasaibi, kwa wale wenye kufikwa na matatizo. Kwa watu wakijua msiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajua yale yaliyopita katika tukio hilo, kutawafanya wao wawe na moyo wa subira pale wanapofikwa na matatizo mbalimbali. Qala wa ziyadata ma'rifati binabiyina alayhi salatu wassalam wa bisiratihi, na kuna ziada ya kumfahamu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wa bisiratihi, na kufahamu historia yake. Kuna ziada ya kumfahamu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wa bisiratihi, na kufahamu historia yake. Yani ukisoma kifo chake utafahamu pia historia yake mtume sallallahu alaihi wasallam, pia utamfahamu yeye mwenyewe mtume alayhi salatu wassalam. Wa ziyadata ma'rifati nabiyina, na ziada ya kumfahamu mtume wetu alayhi salatu wassalam, wa bisiratihi, na kufahamu historia yake mtume alayhi salatu wassalam. Wa annahu kalbashar, na kwamba yeye ni kama wanadamu wengine tu. Wa annahu kalbashar, na kwamba yeye ni kama wanadamu wengine. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama wanadamu wengine, kama mwenyewe alayhi salatu wassalam aliposema kwamba hakika mimi ni bashar, innama ana bashar, hakika mimi ni bashar, ni mtu tu. Sawa, mimi ni mtu. Ansa kama tansaun, mimi ninasahau kama nyinyi mnavyo sahau. Fa idha nasitu fadhakkiruni, takaposahau basi nikumbusheni. Sawa, kisahau nikumbusheni, sababu mimi ni binadamu kama nyinyi. Sawa. Kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kalbashar, ni kama wanadamu wengine. Wa annahu kalbashar, na kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama wanadamu wengine. La tajuzu sarfu alibadati ilayhi, haifai kuzigeuza ibada kuelekea kwake. Haifai kuzigeuza ibada kuelekea kwake, yani mkaanza kumwabudu yeye, haifai. Haifai kuzigeuza ibada kuelekea kwake, yani mkaanza kumwabudu yeye. Sawa sawa. Na katika ibada ni dua. Dua ni ibada. Adduau huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo haitofaa kumwomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala ila ghairihi, wala kwenda kwa mwingine asiyekuwa yeye, kwa sababu yeye ndiyo khairul bashar, ni bora wa viumbe. Ikiwa haifai kuelekeza ibada, kuelekeza dua kwake yeye, basi wala ila ghairihi, haitofaa kuelekeza ibada kwa mwingine asiyekuwa yeye, si sharifu wala si shekhi, haitofaa kumwomba chochote katika vile ambavyo anastahiki kuombwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal la tusrafu al-ibadatu illa lilhayyi al-qayyum alladhi la yamut, bali haigeuzwi ibada isipokuwa kwa yule aliyekuwa hai. Bal la tusrafu al-ibada, bali haigeuzwi ibada, ibada haigeuzwi ikaelekezwa kwa mwingine, illa lilhayyi alqayyum, isipokuwa ibada inaelekezwa kwa aliyekuwa hai, alqayyum, msimamizi wa mambo. Illa lilhayyi, isipokuwa kuelekea kwa aliyekuwa hai, alqayyum, msimamizi wa mambo, mwenye kusimamia mambo yote. Alladhi la yamutu, ambaye hafi. Alladhi la yamutu, ambaye hafi. Sawa sawa, kwa sababu wewe utaenda kwenye Kaburi la Sheikh, tena kwenye kaburi la Sharifu, unaenda kuomba pale, unamuomba yule aliyezikwa pale. Pengine kaburi la babu yako unaenda kumuomba kwa sababu una maradhi fulani mathalan, sawa? Unaenda kumuomba kwa sababu una maradhi fulani, basi akusaidie upone, wakati yeye mwenyewe amekufa na maradhi hayo hayo. Sasa ikiwa anaweza akakusaidia wewe ukapona, kwa nini sijiponeshe mwenyewe? Yeye mwenyewe amekufa na maradhi na wewe unaenda kumwomba kwa sababu unaumwa. Sawa sawa. Kwa ni jambo ambalo kwa akili tu ya kawaida inaonekana kuwa jambo hilo haliko sawa. Kwa bal la tusrafu al-ibadatu illa lilhayyi alqayyum alladhi la yamut, bali haigeuzwi ibada isipokuwa kwa yule aliyekuwa hai, msimamizi wa mambo, alladhi la yamutu, ambaye hafi. Naam. Sasa tunaanza kuingia katika makusudio ya risala yetu. Hayo yote yalikuwa ni maelezo, na sasa hivi ndiyo tunaanza kuingia katika risala yenyewe. Anasema kanat wafatuhu sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa kifo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam fi yaumi al-ithnain, katika siku ya Jumatatu. Fi yaumi al-ithnain, katika siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu ndio siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa. Lithnatai asharata khalat min shahri Rabi'il awwal. Lithnatai asharata khalat, zilipita siku 12 min shahri Rabi'il awwal, katika mwezi wa Rabi'il awwal wa sita. Min shahri Rabi'il awwal, katika mwezi wa sita. Bi maana baada ya kuingia mwezi huo wa mfungo sita zilipita siku 12 ndiyo kikatokea kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sanata ihda asharata min alhijrati biijma'i ahli alilm, mwaka wa 11 Hijiria, yani tangia hame Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kule kiasi cha miaka 11, kawa ametimiza miaka 63 na kifo kikamkuta akiwa na miaka hiyo. Biijma'i ahli alilm, kwa ijma'i ya wanachuoni, wanachuoni wote wamekubaliana kwamba alikufa siku ya Jumatatu mwezi 12 fungo 6. Sawa? Ndio maana katika mambo ambayo pia tunatakiwa kujiuliza kwamba hawa wanaosherehekea siku ile wanasherehekea kuzaliwa kwake au wanasherehekea kufa kwake? Kwa sababu wanaweza akajificha akasema wanasherehekea kuzaliwa kwake, kumbe wanasherehekea kufa kwake na kukatika kwa wahi. Sawa, sababu siku aliyozaliwa ndio siku aliyokufa hiyo, Jumatatu mwezi 12 fungo 6. Sawa sawa. Kwa hiyo usikutwa wanaifanya tunasherehekea kuzaliwa kwa Mtume, kumbe wanasherehekea kufa kwake. Tuko pamoja? Naam. Lakini pia katika hali ya kawaida, ingawaje yote hayo hakuna linalofaa, hiyo wanasherehekea kuzaliwa haifai, hiyo wanasherehekea kufa ndio kabisa. Lakini katika akili tu ya kawaida, katika akili ya kawaida unaona kabisa ni jambo ambalo halifai. Sawa, ni jambo ambalo halifai, kwa sababu siku aliyozaliwa ndio siku aliyokufa. Sasa unasherehekea nini? Furaha na huzuni vikikutana inakuwaje? Mfano, wewe siku unaenda kuoa ndio siku hiyo hiyo unarudi tu unaambiwa mama yako amekufa huko, itakuwaje? Hata kama alita dufu wataambia jamani, basi nendeni tuna msiba, si ndio? Naam, kwa hiyo alikufa siku ya Jumatatu mwezi 12 Mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 11 Hijiria kwa ijma'i ya wanachuoni. Anasema istahallat hadhihi sana, ulianza mwaka huu. Istahallat hadhihi sana, ulianza mwaka huu, yani mwaka wa 11 Hijiria, ulianza mwaka huu. Wastaqarra ar-rikabu ash-sharifu an-nabawi bil madinati an-nabawiyyati al-mutahharati marji'ahu min hajjati al-wada'. Ulianza mwaka huu. Wastaqarra ar-rikabu ash-sharifu, na ukaingia msafara mtukufu an-nabawi wa mtume, msafara mtukufu wa mtume sallallahu alaihi wasallam ukaingia bil Madina an-nabawiyya al-mutahhara, msafara mtukufu wa mtume sallallahu alaihi wasallam ukaingia katika mji mtukufu wa Madina, mji ambao ni mutahhara. Msafara ukaingia katika mji wa Madina, marji'ahu akiwa anarejea, marji'ahu akiwa anarejea min hajjatil wada'i, kutoka kwenye hija ya kuaga. Min hajjatil wada'i, kutoka kwenye hija ya kuaga. Baada ya hija hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhiji tena, kwa hiyo hii ikawa ni hija ya kuaga, na mengi yalitokea katika hija hiyo. Sheria nyingi zinapatikana katika hija hiyo, kuna nyasia mbalimbali zinapatikana katika hija hiyo. Waqad waqa'at fi hadhihi sana umurun idham, na kwa hakika yalitokea katika mwaka huu mambo makubwa. Na kwa hakika yalitokea katika mwaka huu mambo makubwa, umurun idham, mambo makubwa yalitokea katika mwaka huu wa 11 Hijiria. Min a'dhamiha, miongoni mwa mambo hayo na yale yaliyokuwa makubwa. Min a'dhamiha, miongoni mwa mambo hayo yaliyotokea katika mwaka huu na yale ambayo ni makubwa, khatbu wafati rasulihi, khatbu wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya khutba hiyo ndiyo hakuwahi tena kutoa khutba. Miongoni mwa mambo makubwa yaliyotokea katika mwaka huu ni khutbu wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khutba ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Walakinahu sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam naqalahu Allahu azza wa jalla, alimuhamisha Allah azza wa jalla. Lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam naqalahu Allahu azza wa jalla, alimuhamisha Mtume, alimuhamisha Allah, lakini yeye Mtume, walakinahu sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam naqalahu Allahu azza wa jalla, alihamishwa na Allah azza wa jalla, yani Allah alimuhamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam min hadhihi dari alfania, kutoka katika hii nyumba yenye kuisha. Walakinahu sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam naqalahu Allahu azza wa jalla, alimuhamisha Allah azza wa jalla min hadhihi dari alfania, kutoka katika nyumba hii yenye kuisha, yani dunia. Allah alimuhamisha Mtume kutoka katika dunia ambayo ni ad-darul faniya, ni nyumba yenye kuisha, Ila an-na'im al-abadi, kwenda kwenye neema za milele. Alimuhamisha kutoka kwenye hii nyumba yenye kuisha ila an-na'im al-abadi, kwenda kwenye nyumba ya milele. Fi mahillati aliya rafi'a, fi mahillati aliyatin rafi'atin wa darajatin fil janna. Alimuhamisha kutoka kwenye nyumba hii yenye kuisha kwenda kwenye neema za milele katika sehemu ya juu iliyonyanyuka, katika sehemu alia ya juu, rafia iliyonyanyuka, wa darajatin fil janna, na daraja peponi, wa darajatin fil janna, na daraja peponi. La a'la minha wala asna. Wapi?
Ya mahillatin
Katika sehemu ya juu iliyonyanyuka, katika sehemu ya juu iliyonyanyuka. Sawa. Na sasa hivi kidogo, yani mwendo inabidi jitahidi. Sawa. Unajua baba akifuatana na mtoto, kitoto kama ndo kinaanza kutembea kuna mwendo wake, akiona amechanganya kidogo kuna mwendo wake. Sasa wewe bado unataka tuende na mwendo ule, kipindi kile ndo kwanza unaanza kutembea tembea, inabidi sasa uchangamke. Kwa hiyo katika sehemu ya juu iliyonyanyuka, wa darajatin fil janna, na daraja peponi, la a'la minha wala asna, hakuna daraja ya juu zaidi ya hiyo daraja ya Mtume, wala asna, wala iliyokuwa bora zaidi ya hiyo daraja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa? Kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo sayyidul anbiya'i wal mursalin, na yeye ndiyo khairul bashar. Sawa? Kwa hiyo amepata daraja peponi, la a'la minha, hakuna daraja ya juu kuliko daraja hiyo ya Mtume, wala asna, wala bora, wala asna, wala bora, yani daraja iliyokuwa bora zaidi ya daraja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah subhanahu, walal akhiratu khairun laka min al-ula, walal akhiratu khairun laka min al-ula, na siku zijazo ni bora kwako kuliko zilizopita. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, na siku zijazo ni bora zaidi kwako kuliko zilizopita. Kiangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, basi ilikuwa zinazishinda zile siku za nyuma, za mbele zinakuwa bora kuliko za nyuma. Kadri siku zinavyokwenda, Uislamu unatanuka, Uislamu unapata nguvu, miji inafunguliwa, nusra inapatikana. Kwa hiyo walal akhiratu khairun laka min al-ula, na hivyo hivyo walal akhiratu khairun laka min al-ula, bimaana akhira ni bora kwako kuliko nini? Kuliko dunia. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, akhira ni bora kwako kuliko dunia. Sawa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako, fatarda, utaridhia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako utaridhia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako utaridhia. Wadhalika, na hilo, baada ma akmala adaa ar-risalati, ni baada ya kukamilisha ujumbe.
Wadhalika, na hilo, baada ma akmala adaa ar-risala, ni baada ya kukamilisha ujumbe. Yani hiyo linalozungumzwa hapo, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, baada ya kukamilisha ujumbe, allati amarahu Allahu ta'ala biiblaghiha, ujumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha aufikishe, ujumbe ambao alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala na akamwamrisha aufikishe ujumbe huo kwa wanadamu. Wa amarahu biiblaghiha, akamwamrisha aufikishe. Wanasaha ummatahu, na akaunasihi umma wake. Wanasaha ummatahu, na akaunasihi umma wake. Wadallahum ala khair, na akaujulisha umma wake kuhusiana na khairi. Wadallahum ala khair, na akaujulisha umma wake kuhusiana na khair. Ma ya'lamuhu lahu, anayoifahamu kuhusiana na wao. Akaujulisha umma wake khairi anayoifahamu kwa wao, kwamba hili ni jambo la khairi, basi kujulisha walifanya jambo hilo. Wahadharahum, na akawatahadharisha. Wahadharahum, na akawatahadharisha. Wanahahum, na akawakataza. Amma fihi madarratun alayhim, kutokana na yale ambayo yana madhara juu yao. Amma fihi madarratu alayhim, akawakataza kutokana na yale ambayo yana madhara juu yao. Fi dunyahum wa ukhrahum, katika dunia yao na akhira yao. Fi dunyahum wa ukhrahum, katika dunia yao na akhira yao. Fi dunyahum wa ukhrahum, katika dunia yao na akhira yao. Kwa hiyo kila lile ambalo lina madhara Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukataza na kutahadharisha umma wake kutokana na hayo, yawe yana madhara duniani au yana madhara ya akhira, amewatahadharisha na kuwakataza. Na yale ambayo yana kheri na wao fi dunia wal akhira, amewajulisha, akawafundisha na kuwaelekeza, akawanasihi katika yale ambayo yana kheri na wao duniani na akhira. Aqada al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi baban fi al-wafati an-nabawi wama jara fi dhalika, awrada fihi jumlatan min al-ahadith al-waridati fi hadha al-bab والتي تصف وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنها ترى رأي العين. بدأ رحمه الله بذكر آخر سورة قرأها النبي صلى الله عليه وسلم. قالت أم الفضل بنت الحارث رضي الله عنها: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالمرسلات عرفا، ثم ما صلى لنا بعدها حتى قبضه الله سبحانه وتعالى. Tuendelee,
Malizia hapo shehe. Malizia hivyo kipande hicho tu.
tusimame hapo. Sasa sema tusimalizie, bado tuna vitabu vingine hapo. Tukimalizia hapa hivyo vingine tutafika saa 7 hapo.
Shehe, audio utume asubuhi sasa hivi, maana tuma mchana jua linawaka, masikio kidogo yanakuwa magumu kusikia.
Audio itatumwa inshallah. Audio inatumwa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.